Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa fursa hii ya kuwa mahali hapa. Sio mapenzi yangu, hapana, wala sio mapenzi yako kuwa hapa kunisikiliza, hapana. Ni mapenzi ya Mungu aliye hai. Kila mtu ana fursa ya kuokoka. Inawezekana hii ni kwa sababu yangu ama kwa sababu yako. Hata waliokufa walikuwa na fursa ya kuokoka. Kwa hiyo leo tukumbushane. Vijana, mkumbuke Bwana Mungu wako kipindi cha ujana wako. Wazazi wetu wakumbuke bado wangali na nafasi hivi. Wazee wakumbuke, na watoto tumtumikie Mungu. Tuna muda kabisa. Katika madhabahu haya ambayo Mungu ametukirimia, tuna somo ya dhambi. Tuna somo ya dhambi. Kama unatufuata, lazima kwa sasa hivi utakuwa ushajua dhambi ni wapi ilianza na wapi imetupeleka. Leo nitaongelea kuhusu mshahara wa dhambi. Mshahara wa dhambi ni nini? Tutasoma katika kitabu cha Yohana, Yohana waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 1:3-4. Biblia inasema hivi: kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Biblia inatuambia kwamba kila atendaye dhambi amefanya uasi, kumaanisha kwamba kila anayetenda dhambi anasimama kinyume na kile ambacho Mungu anasimamia. Yaani kile ambacho Mungu anawaza, kile ambacho Mungu anasema, ameenda kinyume kabisa na kile kitu. Neno la Mungu linatuambia kwamba ukikosa amri moja, umekosa zote. Bwana tusaidie. Jina la Yesu lihimidiwe tena. Kutoka 20:17 kuendelea kule, Bwana Mungu aliwakumbusha Wamisri kwamba mimi ni Bwana Mungu wenu niliwatoa Misri katika nchi ya utumwa. Msiwe na miungu mingine. Msiwe kabisa. Ukishuka kule anawaambia msizini, msiibe, msifanye hivi. Yesu naye akaja akakamilisha hizo zote amri kwa amri ya upendo. Mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote. Bwana tusaidie. Leo pia Mungu anatukumbusha mshahara wa dhambi ni mauti. Tunajihesabu kuwa wafu kabisa kwa dhambi. Hakuna majuto na hakuna ubinafsi, hakuna kiburi, kwa sababu tunaishi katika ufalme wa huyu Yesu Kristo. Na ukifanya hatua ya kuomba msamaha mbele za Mungu, ukifanya hatua ya kubatizwa kama hujabatizwa, ukifanya hatua ya kujinyenyekeza kwa Roho Mtakatifu, mshahara wa dhambi hautakuwa na maana kwako, lakini uzima wa milele ndio utakuwa katika maisha yako. Na Bwana awabariki. Amen.